Na mtani, yani mtani tusifananishe naye. Mtani kama ni Simba, ni Simba ule aliyetolewa meno. Kwa hiyo sasa hivi ang'ati, hata watoto nyumbani wanaweza wakacheza naye.
Anachezea sharubu.
Anaweza kuchezea sharubu kwa sababu si ang'ati. Wale kama Simba ni Simba ambao wanawekwa Dar es Salaam Zoo kwa ajili ya maonyesho, sio kwa ajili ya kung'ata watu. Simba hatishi sasa hivi.
Habari yako kaka?
Shabiki wa timu gani wewe?
Mimi da Young Africans.
Leo umejaa wengi sana kijiweni.
Sio leo, sio kila siku lazima tujae bwana. Maana Yanga ikicheza hata kama ujala unajikuta kama umekula.
Yanga msimu huu.
Yanga ya msimu huu, Yanga ya Mayele, Yanga ya Aucho, Yanga ya Yannick Bangala, Yanga ya Fei Toto, Yanga ya Saido Ntibazonkiza. Yaani braza, hata kama ni wewe unaweza ukachangaa kutwa nzima unapita bila kula. Kwanza sisi tulikuwa tunaomba mashabiki wa Yanga mechi zetu ziongezwe hata muda. Baada ya zile dakika 90 tunaona hazitoshi, tufanye hata 120. Maana wanatukatia utamu, wanapunguza utamu. Kiukweli Yanga ni ya moto, wanatukata stimu. Dakika 90 hazitutoshi.
Masaa mawili fresh tu.
Hata masaa mawili wachezaji wetu wana uwezo wa kupambana, uwezo kutufananisha na wale makorokoro. Sasa tumeona tu mechi yao ya jana tu punzi imekatika mapema. Yaani punzi imekata mapema. Japo analaumu kwa nini Ibenge anamweka Chama kamchezesha Kisinda kwa sababu katoka Yanga au mkongo mwenzie. Anaangalia Chama mipira yake ya kurudisha nyuma, ya jamaa mipira ya hivi. Kwa hiyo huwezi kufananisha Yanga na Simba kwa msimu huu.
Simba msimu huu unaona kama vile kimataifa wanapepea tu.
Wanapepea, wanatakiwa wagombanie nafasi ya pili wao na Azam. Hiyo swala la ubingwa ni Ligi kuu wasahau kabisa, wasahau kabisa.
Ubingwa ligi kuu pale. Afrika mshateka kila kitu.
Yaani kila kitu, kila kitu. Yaani GSM amemaliza kila kitu. Yani pale wachezaji sasa hivi ni full morali, full mizuka. Wewe mwenyewe unaona tukienda mikoani tunarudi na ng'ombe. Ushaona, yani zote hizo ni baraka za wazee wetu.
Yaani balaa.
Balaa sana. Tunawaalika yule ng'ombe anachinjwa kesho kutwa. Mashabiki wa upande wa pili waje wamle supu. Yaani ng'ombe wa Mayele anachinjwa. Nadhani wanamuona kwenye gazeti hapo. Kesho kutwa ng'ombe anachinjwa. Watani upande wa pili waje nao wacheze supu ya ng'ombe. Maana wamezoea kula mapupu pale Tandika 500 500. Sasa sisi tunaambia waje wale nyama. Waje wale nyama ya ng'ombe.
Yanga mnavimba tu.
Tunavimba, tunanenepa vibaya sana.
Yanga inakupa raha.
Inanipa raha.
Yanga ya Faridi Musa.
Ya Fiston Kala ya Mayele. Yani Wana mabeki wakimuona wenyewe wanaachia.
anatema tu.
Wewe mwenyewe umeona jana balaa lake. Hujaangalia mpira brother? Uliangalia mpira jana?
Ulikuwa Taifa pale.
Ulikuwa baba live. Ulionaje mambo ya Saido Ntibazonkiza?
Saido.
Ntibazonkiza balaa alikuwa analifanya pale, ulionaje?
Alipiga mwingi.
Alipiga mwingi, ka assist magoli mawili kati ya chuma moja. Golikipa mwenyewe kaachia tobo, watu wameweka.
Yanga hiyo.
Hiyo Yanga ya moto. Yanga ya kina Mayele, Yanga ya kina Diarra, Mdaka Mishale, wale wenyewe wanamjua. Golikipa pale hata ukimweka namba 6 anacheza vizuri tu. Ipo siku Nabi mwenyewe anasema nataka afanye surprise, amvalishe jezi namba 6 Diarra, alafu dogo Msheri aje adake huko. Alafu Yannick Bangala kwanza achome vitumbua kwanza atulie, tuangalie uwezo wa Diarra. Wewe umeona jana ndugu yetu wa upande wa pili kajifanya kama Diarra kuchezea mpira katoa boko. Haujaona ndugu yangu? Wewe yaani mambo anayofanya Diarra kuchezea mpira namna hivi. Upande wa pili wameiga jana kapiga mpira umeenda huku, wale wenyewe ile forward ilikuwa butu, walikuwa na marking, mpira ukaenda nje, lakini ilikuwa goli. Na sidhani ile mechi ya Simba kama unakumbuka na Yanga, Mohamed Banka anachoma goli la pili. Mashabiki wa Simba walikosa uvumilivu, walitaka kwenda kuchoma moto nyumba yake Tabata. Sasa sipate picha ule ujinga aliofanya jana Manula, ingekuwa kama hapa ni taifa, sijui ingekuwaje. Kwa hiyo bwana brother, sina mengi sana. Yanga tamu.
Yanga tamu.
Yanga tamu.
Kama Mario tu.
Yanga tamu.
Yaani Yanga sasa hivi mnavimba tu.
Tunavimba. Nadhani hilo halina ubishi, halipingiki. Hata wenyewe wanajua. Yaani kama mtu anabisha anabisha tu ule ubishi wa asili. Lakini mwenyewe mpira uzuri unachezeka hadharani, hauchezeki chumbani na kila mtu anajua Yanga tamu.
Yanga inatisha.
Yanga inatisha.
Kwa salamu gani mtani?
Hapa bwana, yani na kwanza nampa pole. Nampa pole, pointi zake zile mimi nahisi ndio zishaganda kwenye friji. Zile pointi zimeganda kwa sababu uwezo wa kucheza na yule mtu hana. Hata akija hapa. Ile kauli ya kusema sisi kwa Mkapa atoke mtu, ile kauli hakuna. Kwa sababu walitoka na Red Arrows aggregate goli 3. Kipindi cha pili tu wameruhusu goli 3 tena. Sawa, japo walitolewa kwa kanuni, lakini waliruhusu goli 3 ndani ya kipindi hichi kimoja. Sasa utasema kuna timu afu wenyewe wanajitamba eti kwa Mkapa atoke mtu, kwa Mkapa atoke mtu. Ile kauli watu washavunja miko pale. Watavunja nazi, watatembea uchi, watakesha, lakini pale hakuna. Si kazi pale imeisha. Na mwaka huu na tunakwenda klabu bingwa na ndoo yetu. Hiyo ni bebe ni bebe, wenyewe wanajitamba sisi tunawabeba, tunawabeba. Habebu mtu sasa hivi. Tunaenda klabu bingwa na ndoo yetu ya ligi kuu.
Timu mbebwi.
Haina kubebana. Hao wenyewe wamefeli, watatubebaje? Hao wenyewe washafeli. Kwa sababu tushachukua ngao tumeweka kabatini, tunasubiri federation tunaweka hapa, tunachukua ligi kuu tunaweka pale, tunaondoka klabu bingwa tuko na makombe yetu matatu kabatini. Na nadhani huu ndio mwaka wa kulia makorokoro.
Yaani mwaka huu
ndio mwaka wa kulia makorokoro. Mwaka Mwaka wa kulia makorokoro na watatimuana hapa. Yule Franco sijui Pablo sidhani kama atamaliza msimu. Yaani yule kocha anaondoka.
Nasema inakuwa kwa baskeli ya miti bwana.
Hapana basi.
Baskeli ya mabua.
Hapana, msimu huu kama alichoongea brother, msimu uliopita wa ndugu zetu sio sare ndio zilikuwa zinatuua. Na sare zimetokana na Metacha Mnata kwa sababu alikuwa duka la upande wa pili. Hiyo kila mtu anajua. Mnata alikuwa duka upande wa pili. Wewe mara tangu alivyoondoka Mnata kaondoka, kanijiulize brother, aliondoka Juma Abdul na Kevin Yondani, kani uwezo ulikuwa mbovu? Walikuwa anaweza, ila tumekuja kupata habari wanapokea mirungula kupitia upande wa pili. Sasa kama wanapokea mirungula, uone kama wanatu wasisema mashabiki, lakini angalia hapa GSM alivyofanya balaa lake, Taifa Gesi alivyofanya balaa lake, Afya Maji Afya alivyofanya balaa lake. Kuna mchezaji mwenye njaa, mashabiki wenyewe tunanenepa, mchezaji inakuwaje? Tunawaalika ng'ombe yule pale kwenye gazeti wanamuona. Njoo umsogelee ng'ombe kwenye gazeti wanamuona.
Ng'ombe kwenye gazeti.
Ng'ombe wa Mayele wameitoa gazeti wamelificha. Kwa hiyo kesho kutwa ya ng'ombe anachinjwa hapo. Tunaambia waje wale supu. Kwa sababu washazoea kula supu za 500 500, tandika za mapupu zile. Sasa sisi hatutaki wale mapupu, waje wale nyama. Ng'ombe ana kilo 300, waje pale. Sisi ng'ombe analiwa na watani tu. Sisi tunamwangalia. Kwa hiyo waje. Ujumbe wangu wa mwisho, Yanga tamu. Anataka kusilimu mpira jamani, sio kama kabila, unaweza ukabadilisha tu. Mario mwenyewe katoka Simba kaja Yanga. Haya, yule dogo nani makabila katoka Yanga anadai kaenda Simba. Kwa hiyo ndio hivyo tunafanya verse verse. Kama hawa wanataka waje upande wa pili waje.
Yanga patamu.
Yanga tamu, Yanga patamu.
Yanga furaha muda mfupi.
Nani baba, acha kwa balaa hapa. Kwa balaa hili. Asikwambie mtu.
Nguvu ya soda.
Hakuna nguvu ya soda kaka, wenyewe wanajua gari ndio limewaka kama alichosema blaza. Yaani kama ni gari BMW alafu ngoma haitumii gesi, haitumii oil, haitumii petrol. Yaani yeye inakula jeti A1. Nikisema jeti A1 ushaelewa ni mafuta ya aina gani? Nadhani umeelewa jeti A1. Jeti A1 ni mafuta ya ndege yanayorusha Boeing. Ndio mafuta tunayotumia sisi pale Yanga.
Yanga mnapepea.
Wewe jiulize, wamefeli Manungu, sisi tumetia mbili. Wamefeli na Kagera, jana Kiza sisi tumemtia mitobo mpaka katoka. Wamekula tatu mtungi na goli tano zilikuwepo.
Coastal Union kule.
Coastal Union kafa kwake pale. Na kocha akatimuliwa. Au sio? Wewe niambie nani wa kutuzuia ndugu yangu mtangazaji, hata kama ni wewe.
Yanga haifungwi.
Yanga haifungwi.
Haifungiki.
Haifungiki. Yaani hata hiyo top hizo kali tano za mwanzo, kwa sababu tukitoka nao hapa tunakutana na Geita Gold, tunakutana na KMC, tunakutana na Azam. Mechi yetu ya mwisho katika tano tunakutana na wana Makorokoro. Mara ya kwanza amepambana ametoa sare. Ila pointi hao washazoea kutupa pointi 4 kila mwaka. Nikisema hivyo nadhani unanielewa. Huwa wanasuluhu tunawagonga. Ndio tafsiri ya pointi 4. Kwa hiyo washaanza kutupa pointi 1, bado pointi 3 wamezikumbatia hao. Wanazo pointi 3 zetu.
Tunaenda kuchukua.
Tunaenda kuchukua kiulaini kabisa. Kiulaini kabisa. Kiulaini kabisa. Manula ana pointi zetu pale kazikalia. Kwa hiyo bwana, Tunachukua ndoo kibabe, tunabeba Federation, tunabeba ligi kuu.
tunachukua Yanga Afrika.
Ngao ipo kabatini.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana brother.